Shavu Diamond. Wasanii wanne kutoka Tanzania wametajwa kushindanishwa katika tuzo la MTV Mama 2021 akiwemo Diamond Platnumz. Lakini jambo la kujivunia zaidi ni kwamba katika tuzo hizo za kimataifa zinazofanyika kila mwaka kimetengenezwa kipengele kipya kwa ajili ya kumtunuku msanii aliyepiga show kali kipindi dunia ipo kwenye lockdown, na Diamond ametajwa. Katika kipengele hicho kilichopewa jina la kimombo la Alone Together, Diamond ameingia kutokana na utumbuizaji wake wa kibunifu zaidi aliyofanya kwenye tamasha la kuchangia familia zilizokumbwa na athari za janga la corona, tamasha lililofanyika mwezi Mei mwaka huu na kupewa jina la African Day Benefit Concert. Wasanii waliotajwa kushindanishwa kwenye tuzo hizi kutoka Tanzania ni Harmonize kwa kipengele cha msanii bora wa kiume, Zuchu kama msanii aliyechipukia, lakini Rostam kundi bora la muziki, wakati Diamond yeye akiingia kwenye vipengele viwili vya msanii bora wa mwaka na show kali kipindi cha lockdown. Tuzo za MTV Mama zinazotarajiwa kufanyika nchini Uganda mapema mwakani, zikiwa na zaidi ya wasanii 30 kutoka mataifa 15 ya Afrika, huku kwa mara nyingine tena wasanii kutoka Nigeria wakitawala kwa kutokea mara 14 kwenye vipengele vya tuzo hizo. Majina ya washiriki wa tuzo hizo zenye vipengele 10 yalitangazwa usiku wa kuamkia Disemba 10, ikiwa ni pamoja na kufungua rasmi pazia la mashabiki kuanza kuwapigia kura wasanii wanaowapenda, ambapo kura hizo zitapigwa katika tovuti ya mtvmama.com. Tuzo za MTV Mama zilianzishwa mwaka 2008 maalum kwa ajili ya wanamuziki wa Afrika, na kila mwaka taifa moja kutoka barani humo hupewa kibali cha kuwa mwenyeji. Kwa Afrika Mashariki ni Kenya na Uganda waliowahi kupata kibali hicho.